Karibuni sana Swahaba Basic Services. Je, mnahitaji bidhaa zilizo bora tena kwa bei iliyo nafuu? Swahaba Basic Services ni wauzaji na wasambazaji wa furnitures na vifaa vya electronics kama vile kitchen cabinet, lakini pia tuna magodoro, bed sofa, bed box, vitanda vya chuma pamoja na vya mbao. Lakini pia kuna vifaa vya electronics kama vile sabufa, TV, majagi ya kuchemshia maji, blender, fridge pamoja na rice cooker. Ila kubwa kuliko vyote, bidhaa zote tunauza kwa bei nafuu sana na tena kwa free delivery, tunakufikishia popote ulipo. Karibuni sana. Swahaba Basic Services tunapatikana Moshi, mkabala na Chuo Kikuu cha Kikatoliki Mwenge, barabara inayoelekea ushirika wa Neema. Katika mitandao ya kijamii tunapatikana kwa jina la Swahaba Basic Services kwa upande wa Instagram, lakini pia Facebook tunajulikana kwa Swahaba Basic Services. Swahaba Basic Services, bidhaa bora kwa bei nafuu. Karibuni sana.
Mary, tuko nje ya muda.
Batuli, mbona Vincent simuoni? Hivi atakuwa ameelekea wapi?
Hata mimi sielewi rafiki yangu, kwa sababu hajanipigia hata simu toka jana usiku. Kumekucha sijamuona.
Lakini usijali, itakuwa labda kapata dharura, amewahi nyumbani kwao, lakini atakupigia.
Najua Omi kuna jambo, lakini nashukuru sana kwa kunitia moyo ili niendelee kuyaona matumaini ya safari yangu mimi na Vincent.
Mimi naamini Vincent anakupenda sana, kwa hiyo kukupigia akifika nyumbani lazima atakupigia.
Sawa.
Naona blaza yangu amekuja kunichukua.
Brother? Yaani inamaanisha huyu ni brother yako? How? Kwa hiyo Michael, kipindi chote hicho tumeishi hapa chuoni ulikuwa unaniigizia kumbe? Yaani mtu ulikuwa unakosa hata hela ya kula, afu nyumbani mnamiliki gari.
Wakati mwingine wenye nacho huwa wanapenda sana kuishi maisha ya kawaida sana, ili kutambua watu wabaya na wema katika maisha yao. Ila usijali, mimi nakupenda wewe, nakupenda sana.
Michael, nashukuru sana. Na hatimaye kwa mara ya kwanza nimesikia neno zuri sana ambalo nilikuwa nikisubiria kwa muda mrefu. Nakupenda mno. Hii ni zaidi ya surprise.
Kawaida tu, utaona zingine zaidi ya hizi. Sawa, Mungu anikuage niondoke.
Aya, uwe na safari njema.
Okay.
Wa Vincent, unajua sikutarajia kabisa kama utaishi haya maisha baada ya chuo kufungwa.
Omi, unajua kwenye haya maisha mimi nimejifunza kitu kimoja. Yaani kuridhika na kuishi katika uhalisia wa maisha yako ni jambo la msingi sana. Ninachokimaanisha hapo ni kwamba yaani tusilazimishe kununua nyama hali ya kuwa kipato chetu ni cha kununua dagaa. Lakini kwa upande wangu mimi nilienda kinyume na hayo, hasa kwenye kipindi ambacho nilikuwa masomoni. Na kiufupi hili ndo limebaki kuwa funzo kwangu.
Una maana gani kusema hivi?
Nina maana ya kwamba huyu unayemuona hapa ndo Vincent na maisha yake halisi, ila yule wa chuoni alikuwa ni Vincent na maisha yake feki.
Sawa Vincent, nimekuelewa. Lakini sasa hivi kuna kazi naikimbilia hapo mbele. Lakini natumaini ninaporudi tutaonana tena. Kwa hiyo mimi nikutakie kazi njema.
Okay, sawa. Lakini wakati unapita Usisahau kuja kwa sababu line yako ndo bado niko naifanyia mchakato hapa. Bila shaka wakati tunarudi itakuwa ipo tayari.
Hamna shaka rafiki yangu.
Sawa.
Tuko pamoja.
Haya, karibu sana.
Sawa.
Haya.
Bosi, unapigiwa.
Nani, madam?
Yeah.
Yes, madam. Ah, ni kweli mzigo umefika. Mzigo umefika pale bandarini, kwa hiyo wewe utafika pale utasaini, watakukabidhi. Sawa, haina shida. Haya, wewe saini tu hapo. Haya, sawa. Mwanangu Mary, kuna jambo nilipanga nikuambie pale tu utakapohitimu chuo,
Jambo gani hilo dadi? Na kwa nini ulitaka mpaka nimalize chuo ndo uniambie?
lakini kwa sababu chuo mmefunga, haina budi nikuambie. Kuna mwanaume anahitaji akuoe.
No daddy, you can't do this to me. Nawezaje kuolewa na mwanaume ambaye simfahamu? Sijawahi kumuona, sijawahi kumpenda. Dad, kama nikifanya hivyo, huyo mwanaume atakuwa ni chaguo langu au chaguo lako?
Mary, unasemaje? Hivi wewe unaweza kunijibu hivyo mimi? Utake usitake, lazima utaolewa.
Haya, na wewe unaniangalia nini? Potea bwana.
Nimefurahi sana kusikia hivyo. Michael, kiufupi moyo wangu unajisikia sana amani, maana sikutarajia kabisa kama ungenitafuta baada ya chuo kufungwa, na hii ni zaidi ya surprise kwangu. Nakupenda sana Michael.
Keti, kwa jinsi ulivyonithamini na kunijali kipindi chote ambacho tulikuwa chuo, mimi nisingesita kukutafuta wewe. Hakika wewe ni mwanamke unayefaa kuitwa mke katika kundi la wanawake, na sina haja ya kutafuta mwanamke mwingine zaidi yako wewe. Kama ni mke tayari nimeshapata. Lakini kuhusu surprise, hii sio surprise. Kuna surprise zaidi ya hii, na hivi punde utaifahamu.
Basi sawa.
Nakupenda sana.
Wilson mdogo wangu, tumaini langu kubwa la kutetea haki yetu ya urithi wa mali za baba yetu ambao tumedhulumiwa na baba mdogo, mimi naona kabisa inazidi kupungua, kwa sababu tumaini langu kubwa ilikuwa ni kwamba pale tu utakapotoka masomoni utakuwa na uwezo mkubwa sana wa kusimamia hii kesi. Lakini tazama sasa, chuo mpaka sasa hivi kimefungwa, Na hatujui kitafunguliwa lini.
Kaka, kwa sasa haitakiwi kukata tamaa mapema kiasi hicho. Kinachotakiwa kwa sasa ni kutafuta mbinu mbadala itakayotusaidia kupata haki ya urithi wa baba yetu. Nisikilize mimi, naongea hivyo na maana yangu.
Ni sawa, lakini ngoja tuone itakuwaje.
Kama baba yako tayari ashakuandalia mchumba atakaye kuoa, hauoni kuwa hii ni dalili kabisa ya mwisho wa mahusiano yangu mimi na wewe? Na kingine, ukiangalia hali yangu ya kiuchumi nilivyo, anaweza kukubali kweli mimi nikuoe wewe Emily?
Usiseme hivyo Yuda. Wewe ndo mwanaume ninayekupenda. Na kamwe siwezi kukubali niolewe na mwanaume ambaye sina hisia naye kwa sababu tu ya kufuata matakwa ya baba. Trust me, Yuda.
Okay, nimepata wazo. Hapa mimi mjini nimejishikiza tu kwa muda, na kama kweli unanipenda na unataka kuishi na mimi, na kuomba twende wote kwetu nyumbani kijijini.
Hapana Yuda. Mimi kwenda kijijini kwa sasa haiwezekani. Lakini nina wazo rahisi ambalo linaweza likatusaidia tukatoka kwenye hii changamoto tunaipitia kwa sasa. Unatakiwa tu uniamini.
Wazo gani hilo?
Kubali basi.
Sawa, nimelipenda hilo wazo,
Nimefurahi kusikia hivyo Yuda wangu. Ndio maana nakupenda kipenzi changu.
na mimi nakupenda pia.
Tutaonana basi.
Okay, bye.
Umeona duka jinsi lilivyo?
Nimeliona.
Guess what?
Sijui mimi.
Kuanzia sasa hili duka ni mali yako.
What? Oh my God. You know what, babe? That is why I love you. Na Sijui niseme nini. I love you.
Mimi ngoja nikuache uendelee kupanga panga vitu na kuviweka sawa. Nitakupigia simu nikitoka huko.
Sawa Michael. Just take care of yourself for me.
Sijali.
Nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Asante.
Alinambia mama wekuwa uyaone, nami nikasema nasubiri nione. Naona watu wawili wanikisa mapenzi, wengine wanachinja naiti kisa mapenzi, wengine wanaloga naiti kisa mapenzi, familia zelewani eti kisa mapenzi.
Wa Vincent, hivi ulishawahi kuwasiliana na Keti tangu chuo kimefungwa?
Ah, mwanangu. Yaani hata mawasiliano sina mwanangu. Japo natamani sana nikutane naye, si unajua?
Sasa huwezi amini, mimi nimeonana naye kwa macho yangu live live.
Acha masiara mwanangu.
Ndiyo, nimemuona. Serious.
Ka? Wewe tena? Vincent, kilichokuleta hapa ni nini? Na kwanza ulijuaje kama niko hapa? Hivi wewe unajitoa akili sio eh? Unajifyetua? Kwa ukumbuke yale matukio yote ulionifanyia. Mwanaume gani wewe usiokuwa na huruma? Vincent, we ni katili. We ni mnyama Vincent. We ni shetani. Sijui nikuweke kwenye kundi gani la wanyama Vincent. Vincent, na usichokijua na kuchukia. Na kuchukia Vincent. Na nitakuchukia mpaka mwisho wa maisha yangu.
Keti. Ni sawa. Huenda mimi ni mbwa. Huenda mimi ni simba Keti. Huenda mimi ni mnyama kweli. Jambazi, katili, jangili. Nakubaliana na hayo majina yote. Lakini najua ni kwa sababu haujui ni jinsi gani moyo wangu na mapenzi ya dhati sana juu yako. You don't know how I feel you, Kate. You don't know how I'm addicted with you, Kate. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Kwa jinsi ninavyokupenda Kate, nisingeweza kuvumilia kwa matukio niliyokuwa nayafanya. Nimwache tu mshenzi mmoja afanye upuzi upuzi, akukeep busy wewe, alafu mimi moyo wangu endelee kuumia.
Huo ushenzi nisingeweza kuvumilia hata siku moja. But it's because I love you.
Alinambia mama wekuwa uyaone, nami nikasema nasubiri. Nakuuliza Mola wangu, nimekukosea nini? Nateseka na penzi langu, mbona niko adhabuni? Dunia simama nishuke, walimwengu niwapishe, ama ardhi ipasuke, mateso niyaepuke. Alinambia mama wekuwa uyaone, nami nikasema nasubiri nione. Naona watu wawili wanikisa mapenzi, wengine wanachinja night kisa mapenzi, wengine wanaloga night kisa mapenzi, familia zelewani eti kisa mapenzi.